Leo tuko katika aya 107 ya Suratul Kahfi na aya 108. Allah anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mashukio yao makazi yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus. Narudia, innal ladhina amanu, wale walioamini, biqulubihim, kwa nyoyo zao, wa amilu salihat, wakatenda mema kwa viungo vyao. Unaamini kwa moyo, unatenda kwa viungo. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, yatakuwa kwenye pepo, machukio yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus. Aljanna kumekuja majina mengi, Jannatu Adn, Jannatu Mawa, majina ni mengi ya pepo. Hii Allah anasema walioamini wakatenda mema, mashikio yao, makazi yao, zawadi ambayo Allah atawapa ni Jannatul Firdausi nuzula, khalidina fiha, watabaki milele humo, watadumu milele humo. La yabghuna anha hiwala, hawatataka badala yake chochote, hawatataka kuondoka. Kiulimwengu ukiwekwa kokote, baada ya muda unachoka na pale pahali. Yoyote huyo ukachukuliwa katika hoteli kubwa, ukiwekwa, baada ya muda utataka kutoka. Lakini katika Jannatul Firdaus Allah asema khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaa humo milele, hawatataka kabisa kuondoka. Laisa yakhafuna khurujan anha wala tahwila, sio tu hawataka kutoka, hata hawana hofu kuwa pengine tutakuja kuondolewa, tutakuja kutolewa. Inawezekana katika ulimwengu ikawa pengine uko katika jumba zuri, mara Mwenyezi Mungu akajalia kukatokea vita. Iko mifano mnaiona katika nchi za jirani, ikawa wewe utaliacha lile jumba, hutaki, lakini watolewa. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaa milele humo, hawatataka kuondoka. La yatlubuna anha tahawula. Jannatul Firdaus, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kutaka kutupa picture ya pepo. An Ubada ibn Samit anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Ubada ibn Samit amesema, inna fil jannati mi'atu daraja, katika janna, katika pepo ziko daraja 100. Ma baina kulli darajataini kama baina as-samai wal ard, baina ya kila daraja mbili ni masafa takriban kati ya ulimwengu na mbingu. Katika pepo ziko daraja 100, baina ya pepo mbili ni mfano wa mbingu na huku kwenye ardhi, kutoka kwenye ardhi na mbingu. Walfirdausu a'laha daraja, hii Jannatul-Firdaus ndiyo daraja tukufu kabisa, daraja ya juu kabisa, daraja nzuri kabisa, Jannatul-Firdaus. Wa minha tufajjaru anharu ljannati al-arba, na katika hiyo Jannatul-Firdaus ndipo ambapo ile mito minne ya peponi inakotoka. Katika pepo Kuna mito minne. Vipi mito minne? Allah anasema katika Surat Muhammad, mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatan lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum. Allah anatueleza habari ya pepo, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu. Ina mito aina nne, usikie vizuri. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ina mito ya maji yasiyovunda. Anhar min ma' ghairi asin, ina mito ya maji isiyovunda. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake. Wa anharun min khamrin ladhatan lisharibin, na mito ya mvinyo, pombe yenye ladha kwa wanyao. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa. Hii ndiyo janna. Katika Jannatul-Firdaus Mtume asema wa minha tufajjaru anharu ljannati al-arba, na kutoka humo mito minne ya peponi inatiririshwa, ndiko inapoanza inachipuka hii mito minne tuliyoieleza, ya maji, ya asali, ya maziwa, ya pombe. Pengine mtu atasema ni vipi pombe? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man shariba alkhamra fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fi alakhirah. Sije ukasikia kuna mvinyo, kuna pombe, ikawa wewe wataka kulinywa hapa. Mtume asema man shariba alkhamra fi dunya thumma lam yatub minha, yule mwenye kunywa pombe duniani na asitubie, asitubu, hurimaha fi alakhirah, basi hatoionja, hatoinywa huko akhira. Jannatul-Firdaus. Tarudi katika hadithi ya Mtume, fil jannati mi'atu daraja, katika janna ziko daraja 100, ma baina kulli darajataini kama baina samai wal ard, baina ya daraja mbili ni mfano wa masafa kati ya ardhi na mbinguni. Wal firdausu a'laha daraja, daraja ya kubwa kabisa ni Jannatul-Firdaus. Wa minha tufajjaru anharu ljannati al-arba, kutoka hapo ndio ile mito minne tuliyoitaja ndio inapolipuka, inapoteremka, inapotoka. Wa min fawqiha yakunu al-arsh, na juu yake ndio iko arshi ya Rahman. Sasa msikize Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje, fa idha sa'altumullaha fasaluhu al-firdausa. Katika riwaya nyingine fasaluhu, hapa katika At-Tirmidhi asema fasaluhu al-firdausa. Hivyo mnapomwomba Allah pepo, fasaluhu al-firdausa, muombeni al-firdaus. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sa'ala Allah al-jannata thalatha marrat, anayemuomba Allah pepo mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Qalat aljanna, pepo hisema Allahumma adkhilhu aljanna. Pepo kwa lugha anaijua Allah husema ewe Allah muingize peponi. Waman istajara minan nar, na anayemuomba Mwenyezi Mungu amkinge, amlinde, amwepushe na moto mara tatu. Qalat an-nar, pepo moto nao husema Allahumma ajirhu minan nar, ewe Allah mwepushe, mkinge, mweke mbali na moto.
Mtume asema faidha saaltumullaha, hivyo mnapomuomba Allah, fasaluhu lfirdausa, muombeni firdaus. Hivyo na wewe unapoomba sasa mwambie Allah, Allahumma inni as'aluka alfirdausa. Na sisi tumuomba kutoka Masjid Musa, ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Dhal Jalali wal Ikram, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa. Man Adam ambaye ni mimi na wewe hutokewa akawa na matamanio ambapo ajua uyaqini siwezi kuyapata. Mwanadamu ataka afya ya milele, hataki ugonjwa, hataki kuugua. Mwanadamu ataka kuishi milele, hataki kufa. Mwanadamu ataka kubakia barobaro bila ya kuzeeka. Mwanadamu ataka kuneemeka bila ya kupata shida. Haya tuliyoyataja hapa duniani Allah hakuyajalia uyapate. Ugonjwa utakupata, shida zitakupata, ujana utaondoka, kufa utakufa. Walakin hapa sasa nakuomba unisikize, walakin haya haya ambayo ulikuwa yatamani na Allah amejalia kwa usiyapate hapa duniani, aljanna utakwenda kuyapata. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa Aba Huraira radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie Rasulullah asema, idha dakhala ahlu aljannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi, Allahumma ij'alna minhum. Ya Allah, idha dakhala ahlu aljanna aljanna yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, alqailu Rasulullah. Sikiza ndugu yangu, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abada wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Fadhalika qawluhu ta'ala wanudu an tilkum aljannati allati urithumuha bima kuntum ta'malun wanudu an tilkum aljanna urithumuha bima kuntum ta'malun. Watu wa peponi watakapoingia peponi, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, hakika nyinyi mtakuwa na afya milele wala hamtakuwa wagonjwa. Si hutaki kuwa mgonjwa hapa, iombe pepo. Peponi ndio hakuna tena ugonjwa. Inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, hakika nyinyi mtakuwa na afya milele wala hamtakuwa wagonjwa. Wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada, na mtaishi milele wala hamtakufa. Wapi huko? Aljanna. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, na mtakuwa barobaro. Sikize vizuri hii, mtakuwa barobaro milele wala hamtazeeka. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, na mtakuwa barobaro milele wala hamtazeeka. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, huko hakuna maradhi, ni ujana wa milele, hakuna shida huko, hakuna kuzeeka huko. Wapi? Aljanna.
Hapa utaugua maradhi, hapa utafikwa na misukosuko, hapa utazeeka, hapa shida zitakufikia. Ndugu yangu ameniambia niseme, mara nyingi katika ndugu zetu wanaosafiri waweza kwenda airport fulani ulimwenguni ukajionea mambo ya ajabu, uzuri wa ile airport tu. Ukija ukitoka sasa, ukiingia kwenye ule mji ukaona ule usafi, mabarabara, majumba, ukaona ni vipi? Haya ni mambo ambayo wewe wayaona na ambayo una yakini kuwa utayawacha. Dimishq, Syria, kuna Sheikh aitwa Ratib Nabulsi asema alialikwa katika nyumba fulani. Alipokwenda, uzuri wa ile nyumba alivyoiona, yani mwanadamu aweza kuishi hivi, nyumba nzuri ya ajabu. Akala chakula, alipotoka sasa siku hiyo amweleza fulani sahibi yake, bwana, ninakwenda nyumba ya fulani nini. Akamwambia ile nyumba si yake. Si yake vipi? Akamwambia ile nyumba ni ya babake. Babake katika kuijenga ile alileta architects, hawa wajenzi kutoka Morocco na Turkia. Yajengwa Damascus hiyo nyumba Dimishq, imejengwa uzuri wa ajabu. Kumeletwa furnitures kutoka Turkey zimetiwa. Kaambiwa khalas, sasa nyumba iko tayari, itaingia kesho. Usiku wake akafa. Ile nyumba hakuilala, akaswaliwa. Ilipokuwa sasa wanatoka na jeneza wenda makaburini, jamaa waliotangulia wakifika kwenye kaburi, kumbe pale makaburini kuna sehemu fulani kwa tupwa taka. Hawa walipokuwa wametoka na jeneza wenda makaburini, ikawa sasa kuonyesha mvua yanyesha, watu haraka wakimbilia makaburini. Wakifika kwenye lile kaburi, kumbe kando huku kuna kama kijimlima kando, watu wa mtaa watupa taka. Sasa kwa ajili ya ule mtiririko, ile mvua, ule mtiririko ukawa vunda, ukawa uingia kwenye ile kaburi la huyu multi millionaire. Sasa wakija pale, yale matope matope yako, waulizana tufanye vipi? Mtoto wao sema ufanye vipi? Mzikeni. Akazikwa kwenye matope, a multi millionaire. Ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyoishi, usighurike na mambo ya dunia. Wataka ujana wa milele ni aljanna, wataka afya ya milele ni aljanna, wataka kutokufa uhai wa milele ni aljanna. Tenda mema, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Wale waliomwamini Allah kwa nyoyo zao wakatenda mema kwa viungo vyao, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mashukio yao ni hizo jannatul firdaus, janna ya juu kabisa hiya Jannatul-Firdaus ingasifiwa. Mtume asema sisi kifikra zetu za binadamu huwezi kufikia ile daraja ya kufikiria pepo ni kitu gani. Yatosha Rasulullah asema fa idha sa'altumuhu fasaluhu aljanna, wewe kazi yako ni kumwomba Allah pepo. Kwa wale ambao kuna watu tumetangulia kusema huathirika sana akiwa mgonjwa, kuna wengine akiwa fakiri huathirika sana akapita mipaka, atapenda mauti huyo.
Mmoja katika waja wema asema, uhibbu alfaqra tawadu'an li rabbi, asema mimi napenda ufakiri kwa sababu ufakiri unanifanya mimi kuwa mnyenyekevu kwa Mola wangu, nanyenyekea kwa Allah. Wa uhibbu almarad takfiran lidhunubi, mimi napenda maradhi kwa sababu maradhi ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi. Sikiza vizuri habibi, ukimwona mgonjwa jua Allah anamfutia maradhi. Ukiona mgonjwa anaugua jua Allah anamfutia maradhi. Pale unapomwendea ukamwambia la baas tahuran insha Allah, anatahirishwa. Asema uhibbu almarad takfiran lidhunubi, mimi napenda maradhi kwa sababu maradhi yananifutia madhambi. Alafu asema wa uhibbu almauta, mimi napenda mauti ishtiyaqan lirabbi, kwa sababu mauti sasa yananifanya kila nikifikiria mauti na shauq ya kwenda kuonana na Allah jalla jalaluhu. Akhi alkarim, maudhui ya Jannatul-Firdaus ni maudhui kubwa sana, lakini kila ukikaa ukiwaza, jua ni mawazo yako ya kiubinadamu unavyoyafikiria, lakini pepo ilivyo Mungu hakujalia kuweza kuiona ama ukayajua uhakika. Qala Allahu ta'ala, Allah jalla jalaluhu anasema katika hadithu al-Qudsi, a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema jicho halijaona, unalolisikia liloko peponi hujaliona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia. Yote tunayoyaeleza waelezwa, lakini bado hujayaona. Wala khatara ala qalbi bashar, wala hayajapitikia pia mtu kuweza kuwaza pepo ilivyo. Mtume endelea sema, waqra'u in shi'tum, mkitaka someni aya ifuatayo ambayo iko katika suratu Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha moyo, hayo yanayofurahisha macho, ni malipo yale waliokuwa wakiyatenda. Aljanna, akhi alkarim, kathirisha kuomba aljanna. Akhi alkarim, kathirisha kuwaombea ndugu zako aljanna. Akhi alkarim, kathirisha kuwaombea amwatu muslimina aljanna. Unapotoka kwenda makaburini, na si lazima kwenda makaburini kwa sababu mtu fulani amekufa. Nenda, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha. Ilikuwa Mtume amewakataza, ametukataza kuzuru makaburi, lakini asema fazuruha. Makaburi yanatukumbusha mauti, yanatukumbusha akhira. Utakapoingia pale toa salamu makaburini, toa salamu. Utakapoingia pale inua mikono kwa Allah, waombee Allah awaghufirie, waombee Allah ajalie yale makaburi yawe katika mabustani ya aljanna. Pale unapoomba pengine wachukulia hakuna akusikiaye, Allah anakusikia na amemwakilisha malaika, wewe waombee wale amwatu muslimin, malaika anaitikia akisema amin walaka bilmithl. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum Bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha alazima li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan ibnu Abdullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, moja katika asbab za kuingia aljanna ni watu kusameheana, watu kutoa chuki. Msamehe ndugu yako, msamehe ukiwa hai. Mara nyingi tunapohudhuria mazishi hutangazwa, ndugu yenu huyu tutamswalia, ikiwa amewakosea msameheni. Huyu aliyekufa kabla ya kufa aliwahi na yeye kuwasamehe wenzake. Hivyo ndugu yangu, moja katika asbab za kufika Jannatul-Firdaus ni kutoa hizi shahna, chuki, bughdha na ndugu zako Waislamu. Samehe, usiweke. Mwombee ndugu yako aliyekukosea, ya Rabbi mghufirie. Mwombee ndugu, enua simu, mwambie ndugu yangu tusameheane, usingoje. Almautu yati baghta, mauti yanakuja fajaa. Wataka aljanna, anza kusamehe kutoka leo. Allah jalla jalaluhu anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في العمل. اللهم أحينا مسلمين، اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم لا تعذب جمعا التقى فيك ولك. اللهم لا تعذب ألسنة تخبر عنك. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.